Ah, tuko sawa hapo eh?
Mhm. Uko sawa.
Hongera sana mwanangu kwa project ya Tititi, bonge moja ya ngoma isee.
Asante sana.
Idea zako huwa zinakujaje? Ukijiangalia, tukijaribu kuangalia baadhi ya ngoma zako, upo nyonyo, hii Tititi na vitu kama hivyo, ni idea ambazo sio za kufikirika yani. Huwa zinakujaje hizi?
Ni kutokana tu na mambo ambayo watu wanayapitia maishani, especially kwenye mapenzi, unajua. Kwa hiyo nafikiri ni kuongelea tu mapenzi ama experiences za watu tofauti tofauti kwenye angles tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri ndo huwa zinatokea hapo.
Yeah. Na Phina tangu anaanza muziki hajawahi kupitia vipindi vigumu, au unaweza ukapitia vipindi vigumu ambavyo mashabiki hatuvijui, kwa sababu tunaona unazidi kusonga, unazidi kugrow. So unaweza kutuambia kwamba haujawahi kupitia vipindi vigumu ambavyo vingefanya labda kukurudisha nyuma kidogo, kwa sababu sisi mashabiki hatuoni wewe kurudi nyuma. Unaweza ukashare na sisi kuhusiana na hiyo any moment ambayo imetokea?
Vitu ni vingi, changamoto ni nyingi, na sio kweli kusema kwamba sijapitia vipindi vigumu. Nimepitia vipindi vigumu, na hata muda si mrefu, I think few months ago nilikuwa napitia vipindi vigumu kwa sababu kuna mambo yalinitokea kwenye kazi zangu. Kuna watu pia walini betray na vitu kama hivyo, kwa hiyo ilibidi ni restructure vitu fulani fulani. Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo vinatokea ambavyo sio, yani huwa hatuviweki wazi sana kwa mashabiki au kwa watu wa nje. Sana sana mi napenda kuwaletea tu kazi, lakini kusema kwamba Phina hapitii vitu vigumu, huo ni uongo.
Yeah. Sometimes wengine wanapitia vipindi vigumu ambavyo tunavitafsiri moja kwa moja kutokana na maendeleo yake kwenye game. Unakuta na drop kwenye game na nini na vitu kama hivyo. Ila kwako haiko hivyo, haushuki kwenye muziki.
Mimi naweza kusema kwamba nashukuru Mungu kwamba niko very focused, niko very focused. Hata kama vipindi vigumu vikinitokea, huwa sipendi kwamba ndo vini define kwamba mimi ndo I'm a weak person ama I'm giving up, I'm quitting kwa sababu tu ya vipindi vigumu ambavyo vinanitokea. Kwa hiyo mi huwa navikubali kama vinavyokuja, natafuta namna ya kuvitatua. Kwa hiyo huwa sipendi sana kuonesha vitu kama hivyo mbele za watu, kwa sababu huwezi jua, kuna wengi ambao ukiwaonesha sio kama watakuonea huruma, wengine watakusaidia, lakini kuna wengine watafurahi kwa sababu unarudi nyuma, au wengine watachukulia hiyo weakness kuweza kukurudisha nyuma pia, kwa sababu unajua hata muziki pia wanasema muziki ni vita na ni mashindano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo you don't want to give watu wengi vitu, I mean access ya vitu vyako ambavyo vinaendelea kwa ndani, kwa sababu ni utawapa mlango wa kuweza kukurudisha nyuma, unaelewa? Kwa hiyo ni bora upambane navyo, kwa sababu siku zote njia huwa ipo tu.
Yeah. Unataka uniambie kwamba wakati umeachia project ya Sisi ni Wale ndio wakati ambao ulikuwa unapitia hizo challenges, ukasema naweza nikajifariji pia kwa Sisi ni Wale na ikaenda viral nikapata fedha pia kupitia hiyo project?
Hapana, lakini nafikiri nilikuwa napitia vitu fulani, lakini pia kabla sijaachia TTT kuna vitu ambavyo nilikuwa napitia ambavyo vilikuwa vinataka kunirudisha nyuma, vinataka kunifanya nishindwe kutoa kazi on time, na I mean hata ni watu ambao nimefanya nao kazi wengine ambao wametaka kunirudisha nyuma. Nafikiri shetani ilipita hapo likataka kunifanya mimi ni despair ili niache kufanya kazi, nipoteze focus or something like that, lakini sikuruhusu hiyo hali.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi Sisi ni Wale inanifariji, naweza nikawa napitia wakati mgumu, lakini nikienda kusikiliza ule wimbo ambao nimeimba mimi mwenyewe, lakini nikienda kusikiliza unanitia moyo mimi mwenyewe. Yeah, kwa hiyo
Yeah, sure. Sure. Miongoni mwa wadada ambao wanasifiwa wako full package ni wewe, kwa maana kwamba unacheza lakini pia unaimba vizuri, kwenye stage unaumiza sana. Hizi sifa pia mwenyewe unazipata na huwa unazipokeaje kwamba uko full package, kwamba ukimhitaji Phina of course unampata dancer pale pale, sio tu mwimbaji, na unampata mwimbaji sio tu dancer na vitu kama hivyo. How you feel kupata hizo kongole?
Najisikia vizuri kwa sababu sio kama watu tu wamelala wakaamka wakachagua kunipa mimi hizo sifa, lakini ni kwamba wameona kazi ambayo ninafanya, wameona ninavyopambana, kwa hiyo ndo wakaamua kunipa maua yangu. Lakini ni vitu ambavyo tunavifanyia sana kazi, tunapambana Sababu sio rahisi kufanya kitu unachokifanya pale stejini, kutoa energy kama ile, kuimba at the same time na kucheza. It's not really easy, yani sio kitu rahisi kabisa. Na kama ingekuwa rahisi ungeona wasanii wengine pia wa kike wanafanya. Lakini it's not easy. Kwa hiyo it's a lot of hard work. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wanavyoona, alafu wanatoa maua, wanatupa maua yetu, inakuwa ni inatutia moyo sana.
Ya, wakati unaanza game ulikuwa unafananishwa sana na V Money. Nowadays vipi, imepotea au bado ipo?
Ah, sisikii sana hizo mimi sasa hivi, kwa sababu
Umejipata Phina.
Sio kama nimejipata, ni wamejipata wao. Kuelewa kwamba mimi, yani kwa sababu mimi kuanzia mwanzo nilikuwa najua mimi ni mtu gani na naleta kitu gani, na nimeshaiona tofauti kati yangu mimi na Vanessa, lakini ilikuwa ni swala la muda wao pia waweze kuona. Yeah.
Yeah, sure. Kitu kingine ambacho huwa kina trend sana, kinaenda viral hata kwenye mitandao, naona appearance yako, muonekano, the way ulivyo, shape na vitu kama hivyo. Imekuwa ikizua gumzo kidogo kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter na kwingineko, kwamba Phina vipi, kuna namna ameweka kitu, ameongezea, amefanya surgery, kigodoro na vitu kama hivyo. Waambie ukweli leo kupitia Tanzanite Media.
Hiyo la surgery si bora niende nikajitoe vacation, niende nika visit for places, nisafiri around the world na vitu kama hivyo. Mimi hapana, kwa kweli sijafanya surgery wala sifikiri kufanya surgery.
Na wala huvai vigodoro?
Wala sijawahi kuvaa kigodoro, sijawahi hata kuvaa. Mimi vigodoro naviona tu kwenye maduka. Baada ya zile shutuma mara ya kwanza kupewa sana, ndio ikabidi kwanza nitafute hata kigodoro nilikuwa sijui kinafananaje sana. Kwa hiyo ikabidi nitafute nijue ni kitu gani hicho naambia navaa. Kwa hiyo nikaangalia nikaona, kumbe okay, sio makosa yao. Wote wanaona lakini mimi ndo nilivyoumbwa na I'm very happy and I'm happy with God, na ni kitu ambacho Mungu amefanya. So I'm not really, hata hainibabaishi hata kidogo.
Na uko proud na hiyo appearance na huo muonekano, ndio maana
Kabisa kabisa kabisa. Kwa nini nifanane na kila mtu bana?
Ndio maana unajitahidi pia hata posti zako kuonyesha kwamba yes, this is me.
Mimi sipendi kufanana fanana na watu bana. Kwa nini nifanane fanana na kila mtu? I want to be me, I want to be unique. Kwa sababu najua I have that in me, I have the potential. Kwa nini ning'ang'anie kufit in kwa watu wote ambacho wanataka mimi niwe? I don't want, it's boring. Fitting in is boring.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa kama ni wengine wana round, yani wakipewa makalio ya round, mimi nikapewa ya triangle. Hata kama ningepewa option ya kuchagua, ningechukua triangle. Ili nisiwe nafanana na kila mtu. Kwa nini nifanane na kila mtu?
Yeah, sure.
Boring. Yeah.
Yeah, for sure. Tumalizie hii, tulipata msiba mzito sana kwenye tasnia ya habari na entertainment kwa ujumla ya Brother Gardner, na wewe miongoni mwa watu ambao ulikuwa nao karibu kidogo kwa ya kipindi cha nyuma wakati wa uhai wake. Una kipi cha kuzungumza leo kupitia Tanzanite Media kuhusiana na kifo cha brother Captain Gardner?
Kifo cha Kapteni kwa kweli ni pigo kubwa ambalo hata mimi pia yani niligusa sana kwa namna yake, kwa sababu Kapteni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu na mimi pia, alikuwa akinishauri, alikuwa akinitania kwa vitu ambavyo navifanya, najua vitu tofauti tofauti, amekuwa akinishauri pia. Kwa hiyo hata kazi yangu ya mwaka mpya mwaka jana alinipatia Kapteni. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa ni pigo kubwa sana.
Alikupatia nini mwaka jana?
Hey.
Ah, okay.
Kwa hiyo niseme tu kazi ya Mungu haina makosa, lakini kwa kweli.
Basi sawa, cha mwisho cha kuzungumzia kuhusiana na new project ya Tititi ambayo inafanya poa nowadays.
Niwashukuru tu mashabiki zangu, kwani nitasema nini tena zaidi? Niwashukuru kwa sababu unajua ukitoa, hata kama ukitoa kazi kali kiasi gani, wasipozielewa na kuzisupport tunakuwa haina maana. Kwa hiyo mi nawashukuru kwa sababu wanazielewa na wanazisupport. Mahangaiko yangu yote huko kwenye social media wanayaona, wanaenda kuangalia kazi, wanaenda kusupport kazi. Kwa hiyo mi nawashukuru sana, wasichoke tu, ninachowaomba wasichoke. Na sababu leo pia nimeachia video ya TTT iko katika YouTube channel yangu kama Phina, waende wakaisupport. Yeah, kwa hiyo hivyo tu.
Phina, mimi nakushukuru ndugu yangu.
Asante.
Poa. That's what's up.